Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, leo hii ni kushirikishe kufuatia kifo cha Baba Mtakatifu mstaafu, historia, maisha, utume na mchango wake kwa kanisa la Afrika. Mimi ni msimulizi wako Uncle Tom Mpanji kutoka U Media Mbeya. Joseph Aloisius Ratzinger alizaliwa Aprili 16 mwaka 1927 huko nchini Ujerumani. Daraja takatifu ya upadre alipata Juni 29 mwaka 1951. Mei 28 mwaka 1977 Mtakatifu Paulo wa Sita akamteua kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Munich na Freising, na Juni 27 mwaka 1977 akateuliwa kuwa kardinali. Aprili 19 mwaka 2005 akachaguliwa kuwa papa wa 265 akiwa umri wa miaka 78 na kung'atuka Februari 11 mwaka 2013. Ni Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16 amefariki dunia Jumamosi saa 3:34 asubuhi ya Disemba 31 mwaka 2022 akiwa na umri wa miaka 95. Ni habari ya majonzi makubwa ya kusikitisha na wingu kubwa limetanda dunia nzima. Katika makazi yake kwenye hosteli ya Mater Ecclesiae iliyoko kwenye bustani za Vatican tangu mwaka 2013 alipong'atuka kutoka madarakani kutokana na sababu za umri kuwa mkubwa. Alifanya maamuzi haya magumu ili kutoa nafasi kwa kiongozi mwingine aweze kulitumikia kanisa la Kristo Yesu kwa hari na moyo, kwa uchungu na majonzi makuu, lakini tukiwa na tumaini la maisha ya uzima wa milele, tunawaalika kuungana na Mama Kanisa kwa ajili ya kumwombea maisha ya uzima wa milele Baba Mtakatifu mstaafu Benedikto wa 16. Itakumbuka kwamba Joseph Aloisius Ratzinger alizaliwa Aprili 16 mwaka 1927 huko Markt nchini Ujerumani. Baada ya masomo na majiundo yake ya kikasisi akapewa daraja takatifu ya upadre Juni 29 mwaka 1951 wakati wa sherehe ya watakatifu Petro na Paulo, mitume na miamba ya imani. Tangu wakati huo vipaji vyake vilianza kung'ara na kuwa ni kati ya wanataalimungu mahiri waliojipambanua katika miaka ya 1950 ndani na nje ya Ujerumani. Akabahatika kupata nafasi ya kufundisha vyuo kadhaa vya taalimungu nchini Ujerumani. Mei 28 mwaka 1977 Mtakatifu Paulo wa Sita akamteua kuwa askofu mkuu wa jimbo kuu la Munich na Freising, na Juni 27 akateuliwa kuwa kardinali. Februari 11 mwaka 2013 akang'atuka kutoka madarakani.